Refresh.
Leo kwenye Walimwengu tuko na P-Funk Majani pamoja na familia yake Paula na Kajala. Walimwengu bwana wanajadili kuhusiana na kitendo cha P-Funk kuikataa familia yake.
Kajala ni nani kwanza? Atuache sisi tuishindwe kuishi na maisha yetu tukae tumjadili yeye.
Hapo sasa hata mimi sijajua bado.
Nikiwa kama Kajala, alichofanya mwanangu sijakipenda.
Lakini Kajala akamwachia mwanae.
Na pia naye amekosea kwa sababu ni ilibidi iwe issue ni ya familia, unajua.
Mtoto naye mambo ya kidunia yamemshika sana, hata baba hana maana. Sasa ni bora awe hana baba.
Na kwa nini amkani babake?
Alisubutu kumkanya kama mtoto wake, kwa bwana, unavyovifanya hivyo si vizuri.
Na mzazi ana mamlaka ya kumsema mtoto wake unachokifanya sicho, lakini kwa kuwa mtoto hapendi kusemwa, akaamua usinisumbue mimi, huyu sio babangu.
Ina maana kwamba ni mama ndo amesababisha au amepanga na bi mkubwa wake kwamba afanye hivyo.
Inaumiza, inaumiza.
Aidha, mzazi wa kike ametoa kauli kwamba yule sio baba yako.
Kwa sababu anaona kama ni mchongo ambao wamepanga bi mkubwa, kwa kama yeye ni baba atafanyaje sasa?
Lakini sisi walimwengu hata tupige kelele vipi kama baba na mama wenyewe wameshindwa, sisi ni nani? Yeah. Hatutaweza.
Kwani baba yake anasemaje?
Kwani Paula mwenyewe anasemaje?
Wewe bwana, mtie moyo Paula, wewe nawe ni mzazi, wewe mzazi, mtie moyo mtoto, mtie moyo mtoto.
Bwana nini?
Mtoto wako wa kike baadaye akaja kumkataa baba yako, na wewe unathibitisha kwamba baba yako. Nyinyi wenyewe ndo wazazi.
Kwani wewe mgumba?
Unaona, ya kazi gani? Na mimi sina haja ya kuwa na mtoto mwendawazimu kama yule.
Walimwengu basi, tunataka tuwapeleke dawati la ustawi.
Hilo tuachie wenyewe. Yeah.
Ustawi wa jamii kule kwenye ile dawati lile, nadhani tutafanikiwa kurudisha mapenzi ya baba na mtoto.
Ni bora uachane naye na wewe useme sio mwanangu, tukae hivi bila mtoto. Au utafute mtoto mwingine ambaye atafuata matakwa ya mzazi.
Inasikitisha.
Tena sana, sio kidogo.
Unacheka? Haya sio kucheka.
Sasa jamaa unataka nilie?
Unacheka?
Nilieje sasa?
Kwa huwezi jua kwamba P-Funk imemgusa kiasi gani mpaka kumkataa mtoto wake.
Watoto wa mastaa, kuna Mona Lisa mtoto wake yule Sonia, mbona hayuko kama Paula? Kalea vizuri mtoto wake, kajijua mimi mama star, mtoto wangu sitaki aishi maisha ya kistar, kaamua kumweka hivyo. Tunamuona kwenye mitandao lakini ana skendo.
Basi asante, nakushukuru. Ngoja niendelee kuwatafuta walimwengu wengine. Chenchi gani?
Sina kupa chenchi.
Yaani mlimwengu anataka kunichenjia tena hapa hapa. Yaani sijakuelewa unasemaje?
Nataka chenchi.
Lawama ziende kwa nani?
Kwa mama.
Mama, pokea lawama hizi, ehe. Tumpe lawama mama sasa.
Kajala, unatakiwa ulee mtoto wako vizuri. Mtoto ukimwanzia akiwa mdogo kumtunza na kumpa maadili ya dunia, sidhani kama baadaye atakuja kukusumbua. Lakini huyu inaonekana ulimlea kistar, mtoto naye kawa star. Anafanya mambo anayofanya ni ya kistar tu. Kwa hiyo haoni cha ajabu yeye akivalia uchi, akitembea na nani, akifanya hivi. Hajijui yeye kama mtoto mdogo, lakini anasema kwa kuwa mimi star, mama akanilea kistar, haya anayofanya yako sawa.
Refresh.